Ni stori kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo aliyekuwa rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF Jamal Malinzi ameieleza mahakama hiyo kuwa fedha alizolipwa na TFF alilipwa kihalali. Malinzi ameeleza hayo wakati akitoa ushahidi wake wa kujitetea katika kesi inayomkabili ya utakatishaji fedha baada ya kukutwa na kesi ya kujibu. Akiongozwa na wakili wake wa utetezi Richard Rweyongeza mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Maira Kasonde, Malinzi amedai kuwa alieleza kuwa dola za Marekani 24,000 alizolipwa na TFF ilikuwa ni malipo baada ya kuhudhuria mkutano wa FIFA nchini Mexico Mei 16 mwaka 2016, ambapo wakati anaenda katika mkutano huo alitumia fedha zake mfukoni, hivyo aliporudi nchini alilipwa fedha hizo na TFF. Vilevile katika ushahidi wake huo wa kujitetea, Malinzi amedai kuwa dola za Kimarekani 7,000 anazodaiwa kujipatia kwa njia ya udanganyifu alilipwa kihalali na TFF baada ya kuchukua fedha yake mikononi kulipa kocha wa timu ya vijana kiasi cha dola za Kimarekani 70,000. Katika nukuu yake, Malinzi amedai kuwa TFF walinilipa dola za Kimarekani 70,000 kwa sababu niliikopesha na kumlipa mshahara kocha wa timu ya taifa ya Serengeti Boys Kim Poulsen. Kipindi hicho TFF haikuwa na fedha. Katika ushahidi wake huo, Malinzi amedai kuwa hata dola za Kimarekani 10,000 alizolipwa na TFF alilipwa kihalali kwa sababu aliikopesha TFF. Malinzi amedai kuwa dola za Kimarekani 10,000 alitoa yeye kutoka mfukoni mwake kwa ajili ya kuilipa timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 17 walikuwa wanacheza na timu ya vijana ya Misri, na hiyo ilikuwa Juni 16 mwaka 2016. Katika nukuu yake, Malinzi amesema kuwa nilikuwa natoa fedha zangu mfukoni kuwalipia wachezaji, alafu baadaye fedha zikipatikana TFF inanilipa. Hivyo niseme tu fedha hizo nilipewa kihalali na TFF na wala sikujipatia kwa njia ya udanganyifu kama jinsi shtaka la 26 linavyoeleza kuwa nilijipatia fedha hizo kwa njia ya udanganyifu. Mshtakiwa huyo aliendelea kujitetea kuwa kuanzia mwaka 2014 hadi 2016 ameikopesha TFF kiasi cha shilingi milioni 320. Malinzi amedai kuwa akiwa kama sehemu ya familia ya TFF na kama kiongozi alikuwa anaikopesha fedha TFF. Katika nukuu yake nyingine akiwa mahakamani hapo akijitetea, Malinzi amedai kuwa katika kipindi changu walikuwepo watu mbalimbali ambao walikuwa wakiikopesha TFF, lakini mimi ndio rais wa kwanza wa TFF ambaye nilikamatwa na kufikishwa mahakamani. Baada ya kutoa ushahidi huo, kesi hiyo imeahirishwa hadi Septemba 3 ambayo ni kesho kwa ajili ya kuendelea na ushahidi. Mbali ya Malinzi katika kesi hiyo, washtakiwa wengine ni mhasibu wa TFF Nsiande Mwanga, karani wa TFF Flora Rauya na Celestini Mwesigwa. Malinzi, Mwesigwa na Nsiande wako rumande kwa kukabiliwa na mashtaka ya utakatishaji fedha kwa kuwa miongoni mwa mashtaka ambayo kwa mujibu wa sheria hayana dhamana, huku Flora akiwa nje kwa dhamana. Kwa update na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu ya mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia kwenye akaunti zetu nyingine za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripoti yako kutokea mahakamani Mikandaba.